Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mimi sijaona mpinzani wangu. Umeelewa? Sijaona mpinzani wangu na sijaona mpinzani wangu kwa sababu sina ninachokitaka kwanza kutoka kwao. Labda kama wao wana wanachokitaka kutoka kwangu. Lakini la pili, ngumi ni mchezo ambao hutaki kumfagilia mtu. Yaani mpe mtu heshima lakini usiamini kama yeye ni bora kuliko wewe. Hicho kitu hakijaumbwa kwenye boxing. Umeelewa? Cha tatu, boxer yoyote ambaye ana nia na mimi aendelee kuniomba, kwa sababu hata huyu Mkenya alikuwa akiniimba sana, lakini Mungu amejibu dua yake. Kwa hiyo kuna siku pia huyu mtoto wa Morogoro dua yake itajibiwa. Aendelee tu kuvuta uradi na watu wa Morogoro waendelee kumswalia Mtume sana. Sio jambo kubwa, kwa sababu sio maajabu. Ni kiasi cha kuamka tu na akili mbaya nikaamua.
Bwana, kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa muda mrefu na kuhusiana na hoja ambayo aliweza kuitoa Hassan Mwakinyo ya kwamba bondia yote ambaye anataka kupanda naye ulingoni aweze kuendelea kumwomba Mungu ili baraka zake na dua ambazo anaziomba ziweze kujibiwa na Hassan Mwakinyo, kimejidhihirisha moja kwa moja baada ya kuchimbua na kufuatilia kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo ya kusema kwamba Okwiri alikuwa ni bondia ambaye kwa muda mrefu alikuwa akimuimba Hassan Mwakinyo akitaka kupanda ulingoni dhidi yake. Kwa hiyo sasa baada ya kuchimbua chimbua tumeweza kupata mahojiano ya bondia kutoka pale Nairobi nchini Kenya, Rayton Okwiri ambaye ni mpinzani wa pambano la Hassan Mwakinyo ambalo litapigwa tarehe 29 ya mwezi Septemba mwaka huu 2023, akizungumzia kuhusiana na kuhitaji kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwenye mahojiano ambayo tumeyapata ya Okwiri wakati anazungumza kumtaka Hassan Mwakinyo, aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na pambano hilo. Kwa hiyo sasa kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo kusema kwamba ukiendelea kumuomba na kumuimba kutaka kupanda naye ulingoni, kila kitu kinawezekana. Kwa hiki ambacho tumekitafuta hapa, ni kweli imejidhihirisha dhahiri shairi ya kwamba ukiendelea kuomba utapata pambano dhidi ya Hassan Mwakinyo. Okwiri wakati anazungumza kwenye matakwa yake kutaka kupanda ulingoni na Hassan Mwakinyo, katika kutafuta tafuta kwenye makabrasha tumeweza kuipata clip ambayo akizungumzia kuhitaji pambano na Hassan Mwakinyo, na akawa amezungumza mambo mengi sana kumtaka Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye kara yake ya boxing. Okwiri anasema kwamba anahitaji kwenye enzi za ujana wake akiwa na umri wa miaka 30 kuelekea 40 alikuwa anatamani sana kupata nafasi ya kupanda ulingoni na Hassan Mwakinyo, na alisema kwamba endapo atapata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo anataka kumuonesha kwamba yeye ni bora zaidi, licha ya kuwa na bingwa kadhaa na kuwa na rekodi ndogo, lakini shauku yake kubwa ni kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwenye makabrasha tumeweza kupata mahojiano yake ambayo aliweza kuyafanya mwaka 2021 wakati amekuja katika taifa la Tanzania kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka pale Uganda, huyu si mwingine bali John Serjong, pambano ambalo lilikuwa limepigwa pale Ntana Hall, Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa wakati anafanya mahojiano baada ya pambano, na kwenye pambano hili alikuwa ameshinda kwa ushindi wa technical knockout, akawa amezungumza kiu yake ya kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo akasema kwamba ana rekodi ya kuweza kufanya vizuri kwenye michezo ya amateur, anazungumzia ngumi za ridhaa, ana medali kadhaa ambazo alizipata wakati yuko pale Kenya, lakini sasa baada ya kuswitch kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa ameweza kucheza na mabondia kadhaa, lakini kikubwa zaidi anatamani kuona akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Sasa kabla sijaenda kukuwekea hayo mahojiano ambayo alikuwa akijibu na kuonyesha kiu yake ya kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, nikukumbushe tu kidogo kile ambacho aliweza kukizungumza Hassan Mwakinyo kuelekea mpaka kupatikana kwa hili pambano. Hassan Mwakinyo anasema hili pambano yeye ameweza kulikubali kucheza na Okwiri kwa sababu ni moja kati ya bondia ambao walikuwa wanatamani kucheza naye kwa muda mrefu sana, na kwenye mahojiano mengi ambayo alikuwa anafanya Okwiri kwenye Afrika Mashariki, yeye bondia ambaye alikuwa anamtaja kwenye kinywa chake ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anasema kwamba baada ya kuomba kwa muda mrefu sasa nimemjibia, na akawa ametoa fursa kwa mabondia wengine wa ndani ya taifa la Tanzania, kwa yule ambaye anataka kupanda ulingoni na Hassan Mwakinyo aendelee kuomba ili dua yake iweze kujibiwa kama ambavyo ameweza kuijibu ya Okwiri. Na tunaenda kushuhudia sasa pambano ambalo linamkutanisha Okwiri dhidi ya Hassan Mwakinyo, ikiwa majibu ya dua ambayo alikuwa anaifanya kila siku Okwiri kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Haya hapa mahojiano ya Okwiri wakati akizungumza kiu yake ya kutaka kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, na ni ndoto yake kwenye kara yake ya boxing, na hatimaye tarehe 29 inaenda kutimia. Msikilize Okwiri wakati akizungumza baada ya pambano lake lile la mwaka 2021 ambalo lilipigwa katika ardhi ya Tanzania.
Nashukuru michezo imekuwa mzuri, though si venye tulikuwa tumetarajia, lakini tunashukuru Mungu kwa ushindi. Yeah, manake weather kidogo nilikuwa na shida ya weight kidogo, maybe hiyo kukata weight ikanisumbua kidogo, lakini yote tisa kumi ni kwamba nimeshinda, which is the most, most important thing. Na tunashukuru Mungu, nafikiri michezo iliyo mbele tutazidi kushinda. Hivi sasa nimekuwa nikitestiwa na mafighter huku hapa Afrika, Europe, America huko. So nataka mtu mpinzani kidogo na sitaki kutafuta mbali, nataka tu hapa jirani kwetu ambayo ni Hassan Mwakinyo. Ya Mwakinyo amekuwa akipigana na mataxi driver, akipigana na watu ambao wanaenda kuretire, watu 40 years old. So mimi ningependa wadhamini wa Tanzania, Kenya wakuje pamoja, wasingoje, wasinyotee sasa ile nimefika 40 years ndio Mwakinyo anataka kupigana. Haya nipigane sasa nikiwa na miaka 35, manake sasa naweza sema niko kwa prime. Ndio at least pigana itakuwa na at least itakuwa competitive, manake unajua hata huwezi ni judge na pigano la leo, manake unajua mpigano huu opponent wa leo ni somehow awkward kidogo, but nimetumia experience ile niko nayo kuweza kumstop round ya 8, which is very important for me.
Cheza ngumi nzuri zaidi. Lakini unajua Hassan Mwakinyo ni number 1 Africa. Hassan Mwakinyo ni number 10 in the world. Unafahamu hiyo?
Ya nafahamu yeyote, na usisahau bado mimi ni bingwa Afrika katika mchezo wa amateur. Mimi ni bingwa Afrika katika mkanda wa ABU. Mimi ni bingwa Afrika, nilishinda gold ndo nikaenda Olimpiki. Hizo zote sidhani kama Mwakinyo ako nazo. So he should put aside hiyo ego ya kusema kwamba yeye ako professional, ako one of the best. He should fight me. I was one of the best while I was in amateur. So I'm here. I was number 2 in the world, so he should come here and fight me. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana. Na nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania kwa ukarimu wao, the reception, the food, they are so friendly. Naweza sema hongera Tanzania, hongera kwa ngumi cha chama cha Tanzania na mapromota wote. Nafikiri wameweka mchezo mzuri wa kutamanisha ambao inakaa international level. So yangu ni kusema tu hongera na asanteni sana Watanzania kwa kutukaribisha sisi. Asanteni sana.
Karibu tena.
Asante.
Mimi sijaona mpinzani wangu. Umeelewa? Sijaona mpinzani wangu na sijaona mpinzani wangu kwa sababu sina ninachokitaka kwanza kutoka kwao. Labda kama wao wana wanachokitaka kutoka kwangu. Lakini la pili, ngumi ni mchezo ambao hutaki kumfagilia mtu. Yaani mpe mtu heshima lakini usiamini kama yeye ni bora kuliko wewe. Hicho kitu hakijaumbwa kwenye boxing. Umeelewa? Cha tatu, boxer yoyote ambaye ana nia na mimi aendelee kuniomba, kwa sababu hata huyu Mkenya alikuwa akiniimba sana, lakini Mungu amejibu dua yake. Kwa hiyo kuna siku pia huyu mtoto wa Morogoro dua yake itajibiwa. Aendelee tu kuvuta uradi na watu wa Morogoro waendelee kumswalia Mtume sana. Sio jambo kubwa, kwa sababu sio maajabu. Ni kiasi cha kuamka tu na akili mbaya nikaamua.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.